Na swali nilikuwa bado nimebaki kujiuliza, lakini kwa nje naomba niwaambie ndugu zangu walimu, kwa nje kwa Mrisho Gambo anakubalika mpaka na sisimizi. Hapa tunasema mna wadudu, wale wadudu wanamkubali sana mheshimiwa mbunge. Ukitaka ujue habari zako mbunge, usimuulize mtu anayekufahamu wa hapa jiji la Arusha. Atakupa habari ambazo ni za kinafiki za kukupamba ili mwisho wa siku aondoke na kila anachokihitaji kwako. Ukitaka upate habari kamili, muulize mgeni kabisa aliyekuja. Yule mgeni huwa anafikika na kila mtu na kila mtu anamwambia kila jambo, baya na jema. Au naongopa jamani? Naongopa? Kwa hiyo mimi nimeshamjua Mrisho Gambo na nikajua kwamba hata wafanyeje, Mrisho Gambo ni mbunge wa jiji la Arusha. Sio kwamba nimefanyeje, mimi nimefanya tathmini kabisa mbunge, nisikudanganye. Ila siwezi kukupa hiyo tathmini. Nimeifanya kabisa. Kabisa kabisa. Na nikajitahidi kufahamu ndani ya chama nani anayezungumzwa kwa ajili ya labda kwamba anaweza akatia nia, hayupo. Mheshimiwa mbunge, mimi nakushukuru sana na leo nimekuja kuhitimisha jambo fulani ambalo nilikuwa nalitafuta. Kumbe hawa washikaji ulishawapeleka mpaka bungeni wakala mpunga. Sasa Mheshimiwa mbunge, kwa upendeleo zaidi utanichukua mimi wakati wa kwenda bungeni kwa sababu nikamalizie hiyo safari kwa niaba yao. Mheshimiwa mbunge, niseme jambo moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba sisi binafsi katika idara ya elimu tunashukuru sana kwa kipekee kwa namna ulivyoweza kupigania miundombinu katika shule zetu. Mpigeni makofi jamani. Umebadilisha dhana ya miundombinu ya jiji la Arusha na ni mji pekee wa Arusha ambao unajenga shule miundombinu yake kwa njia ya ghorofa. Mpigeni makofi. Nilifika nikiwa mgeni nikaitembelea shule ya Muriet, nikatembelea Mlimani Muriet, nikatembelea na Unga Limited na Terat, si ndio? Kwanza iliyonishtua zaidi ni Unga Limited. Kwa eneo lile lililokuwepo hakuna mtu angekubali kujenga pale shule. Lakini mbunge alisimama imara akabadilisha miundombinu ikawa ya ghorofa na shule leo iko pale Unga Limited, watoto wanasoma. Mpigieni makofi jamani. Angekuwa ni mwingine angesema hamna eneo. Na mimi mheshimiwa mbunge nikuombe katika ndoto zako, Sakina hawana sekondari. Ni uongo ni ukweli? Kuna eneo liko pale la soko, walijenga sijui soko la samaki. Ukilitembelea ukaona inafaa inakupendeza, badilisha ile eneo, jenga shule ya ghorofa pale, Sakina wapate sekondari.
TAOSA ni umoja wa wakuu wa shule Tanzania. Umoja huu unahusisha wakuu wa shule za serikali na binafsi. Ulisajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani mwaka 2005, ambapo una uongozi kuanzia ngazi ya wilaya hadi taifa. Malengo makubwa ya umoja huu ni kuwaleta pamoja wakuu wote wa shule za sekondari nchini katika ngazi nilizozitaja. Wakuu wa shule tunatumia jukwaa hili kubadilishana uzoefu, kuelimishana na kushauriana. Ndugu mgeni rasmi, katika ngazi hii ya wilaya, TAOSA hufanya kazi kupitia sekretarieti yake ya wilaya inayoundwa na viongozi wa ngazi ya wilaya kwa ushirikiano mkubwa na ofisi ya idara ya elimu sekondari pamoja na kamati za TAOSA. Yaani katika TAOSA tuna kamati ya taaluma inayoratibu shughuli zote za kitaaluma kama vile mitihani ya pamoja na kwa shule zote ndani ya wilaya. Pia zoezi la kutembeleana katika shule zetu ili kufuatilia usimamizi na utekelezaji wa mitaala shuleni na mambo mengine ya kiutawala ili kujifunza na kushauriana ili kufanya kazi bora zaidi. Ndugu mgeni rasmi, pia tuna kamati ya michezo inayoratibu masuala ya michezo, kamati ya jamii inayoratibu masuala ya kijamii ya wakuu wa shule pamoja na kamati ya maadili na ushauri. Kamati hii ina jukumu la kutushauri wakuu wa shule kwenye masuala ya uongozi na maadili.
Pia kuleta wataalamu kwenye vikao vyetu ambao hutoa mada zinazotupitisha katika eneo hili. Lengo lake ni kujitahidi kuhakikisha miongoni mwetu hakuna anayeharibikiwa. Ndugu mgeni rasmi, wakuu wa shule wa jiji hili tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika utekelezaji wa sera na miongozo mbalimbali ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo hili la elimu ya sekondari. Katika matokeo ya mitihani ya kidato cha pili na cha nne mwaka 2023 tulipata ufaulu wa zaidi ya asilimia 95. Na kwa upande wa kidato cha sita ufaulu wa mwaka huu 2024 ni asilimia 100. Hivyo kufanya halmashauri yetu kuwa miongoni mwa halmashauri zinazofanya vizuri zaidi kwenye taaluma ndani ya mkoa wetu. Lengo, ndugu mgeni rasmi, lengo letu sisi wakuu wa shule ni kuendelea kuhakikisha jiji letu linafanya vizuri zaidi kwenye eneo hili la taaluma. Na sisi tunaona tutafanya vizuri zaidi pale tutakapoimarisha eneo la uzalishaji wa mitihani. Tuongeze idadi ya mitihani ya pamoja ikiwa ni mitihani ya kila mwezi na mwisho wa wiki. Ili kufanikisha hili, tayari tuliomba ofisi ya mkurugenzi kutununulia mashine ya Riso heavy duty itakayotusaidia uzalishaji wa mitihani kwa gharama nafuu kwa shule zetu. Ombi letu lilikubaliwa na tuliahidiwa mpaka kufikia mwaka huu wa fedha mashine hii ingekuwa tayari tumekabidhiwa. Lakini mpaka sasa ombi letu bado lipo kwenye mchakato. Kupitia wewe Mheshimiwa Mbunge, tunaomba utuongezee nguvu ya uwezekano wa kupata mashine hii. Tunajua kupitia wewe utekelezaji wa ombi hili utatekelezwa kwa wakati na mapema zaidi. Ndugu mgeni rasmi, mitihani ya pamoja husaidia kuleta usawa katika ukamilishaji na usimamizi wa utekelezaji wa mitaala katika shule zetu. Mfano, ikiwa mtihani utahusisha mada ya kwanza hadi ya tatu katika somo husika, walimu wote watahakikisha wanafika hapo. Hivyo kupelekea shule zote katika halmashauri zetu kukamilisha mada kwa wakati. Ukamilishaji wa mada kwa wakati hufanya mwanafunzi kuwa na uelewa mpana wa somo husika na kufaulu kwenye mitihani yake. Kwenye hili tunaamini kwako alihitaji maelezo mengi, kwani unalielewa vizuri na umewahi kulisimamia wakati ukiwa mkuu wa mkoa wetu, na matunda yake tuliyaona. Hivyo mashine hii ni muhimu sana kwetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaishukuru pia serikali yetu kwa kuendelea kutuletea miradi mbalimbali kwa shule za serikali iliyokamilika na inayoendelea ya ujenzi wa madarasa, maabara, hosteli, ofisi za walimu, nyumba za walimu. Miradi hii pia kwa kiasi kikubwa imechangia maendeleo na mafanikio makubwa ya kitaaluma katika jiji letu. Sisi tunaahidi kuendelea kuisimamia kwa uzalendo na uaminifu mkubwa. Pia miradi mipya tutahakikisha inakamilika kwa wakati. Kwa yote haya tunakupongeza na kukushukuru wewe mbunge wetu, kwani tunaamini yote yanawezekana kwa sababu tuna mwakilishi sahihi anayetuwakilisha bungeni na si mwingine ni wewe Mheshimiwa Mrisho Gambo. Ndugu mgeni rasmi, sisi wakuu wa shule tunatambua jinsi wewe unavyounga mkono mafanikio na jitihada kubwa zinazoendelea kufanyika kwenye eneo hili la elimu katika jiji letu. Tunaomba uendelee kutambua juhudi za mwalimu mmoja mmoja na kwa ngazi ya shule ili kuongeza chachu zaidi ya ushindani na kujituma. Mheshimiwa Mbunge, huko nyuma tuliwahi kuwa na tukio la mahafali ya pamoja ambapo wewe ukiwa mkuu wa mkoa wetu kwa wakati huo ulikuwa mgeni rasmi. Pia tukawa na siku ya mwalimu wa sekondari. Katika matukio haya yaliyoratibiwa na TAHOSA jiji, walimu na shule zilizofanya vizuri walitambuliwa na kupewa vyeti.
Mheshimiwa Mbunge, hili ni jambo zuri ikiwa ofisi yako itafikiria kulifanya. Tunaleta likiwa ombi letu la kikao hiki kwako Mheshimiwa Mbunge. Jiji hili lina idadi ya walimu 1514 kwa shule zote za binafsi na za serikali. Kwa makadirio ya bajeti ya shilingi milioni 11,555,000 tunaweza kukaa pamoja na kufanya tukio hili kubwa la kumotisha walimu na shule za sekondari katika jiji letu. Kwa kiasi hicho tutakula pamoja na tutatunuku vyeti kwa shule na walimu waliofanya vizuri kwenye taaluma. Lakini kubwa zaidi, utakuwa umetengeneza historia na deni kubwa kwenye mioyo yetu walimu wa jiji la Arusha. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba kwa namna ya pekee kumshukuru afisa elimu wetu Mwalimu Joshua Mange na wasaidizi wake wote wa ofisi ya idara ya elimu sekondari kwa jinsi wanavyotusimamia vizuri shule zote kwa ujumla katika utekelezaji wa majukumu yetu, hivyo kufanya jiji la Arusha kuzidi kustawi vizuri na kupata mafanikio makubwa kitaaluma. Tunawaambia asanteni sana. Pia tunapenda kukushukuru tena wewe binafsi kwa kutupokea na kutukarimu sana tulipofanya ziara bungeni mwaka 2021. Katika ziara ile ulionyesha moyo wa upendo sana kwetu, kwani sio tu ulituwezesha kuhudhuria kikao cha bunge, bali ulitukutanisha na viongozi mbalimbali akiwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia kila mmoja wetu alikula chakula na kunywa kinywaji alichohitaji kwa gharama zako. Kwetu ulionyesha jinsi gani wewe ni mtu mwema, mkarimu na mwenye upendo mkubwa kwa watu wako. Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Mwisho tunakushukuru tena kwa kukubali ombi letu na kuja kutusikiliza na kuzungumza na sisi na kutufungulia kikao chetu hiki cha pili kwa mwaka 2024 cha wakuu wa shule. Kikao ambacho tunakwenda kujadili mambo mengi yanayohusu ustawi na usimamizi wa taaluma katika taasisi zetu na jiji letu kwa ujumla. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kuja kwa sababu na waheshimu, nimekuja kwa sababu nawapenda, nimekuja kwa sababu hata mke wangu pia ni mwalimu, kwa hiyo najua nini maana ya mwalimu. Na changamoto nyingine huwa nazipata toka nikiwa nyumbani. Kwa hiyo mkinieleza naona kumbe anayoniambia ni ya kweli, wala haongezi chumvi. Napenda tu niwajulishe kwamba nimepokea kwa furaha kubwa mwaliko wenu wa kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili na shughuli hii muhimu, lakini ni shughuli ya kada ambayo binafsi naipenda. Kote nilikopita nimekuwa mtetezi wa walimu. Kwa wale mnaofahamu, nilikuwa kwa wilaya ya Korogwe kule Tanga, kama kuna mnaofahamu mtawauliza. Tulijitahidi kuwatetea sana walimu. Nilienda kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza kule Kigoma, tulijitahidi kuwatetea walimu. Nikaja kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, nikaendelea na kazi hiyo, na baadaye nikawa mkuu wa mkoa, tukaiendeleza kwa upana wake zaidi. Lakini baadaye nikawa mbunge, sababu unajua ukiwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kazi yako ni kusimamia sheria, taratibu na maelekezo ya serikali. Ukiwa mbunge kidogo una wigo mpana kidogo. Maelekezo sahihi unayaunga mkono, maelekezo yenye changamoto unakaa upande wa wananchi, kwa sababu hao ndio wamekupeleka bungeni. Wakati mwingine kwa kufanya hivyo inakuwa kuna vita kidogo, sababu angependa pengine wote tuungane kufanya yaliyopo, lakini kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu Na muda mwingine nikilisema ili huwa sieleweki sana, lakini ndio ukweli. Katiba yetu ina mihimili yake. Kuna muhimili tunauita executive, ndio ule wa serikali kuu wa utawala. Kazi yao sheria zikishapitishwa, bajeti ikishapitishwa, kazi yao kusimamia utekelezaji wake. Kuna muhimili unaitwa bunge. Kazi yake ni kutunga sheria, kuisimamia serikali, lakini na kuwasemea wananchi, kwa sababu haiwezekani wananchi wote wakaenda bungeni kuzungumza. Kwa hiyo wanachaguliwa wawakilishi wachache ambao wanasema kwa niaba yao. Na huu muhimili mimi nauitaga ni muhimili wa wabeba lawama. Muhimili ambao unahitaji watu ambao wako tayari kununua ugomvi, wako tayari kupigwa mawe, kupigwa vita kwa sababu ya kundi kubwa ambalo liko nyuma yao. Lakini pia tuna muhimili wa mahakama. Mahakama kazi yao ni kutafsiri sheria. Kazi yao ni kuhakikisha mambo yanakwenda kwa mujibu wa sheria. Ikifika mahali mmekwazana, mnaenda kutafuta tafsiri sahihi kule mahakamani. Kila mtu akijua majukumu yake, akimheshimu mwenzake, wala hakuna sehemu ya kugombana na wala hakuna sehemu ya kuchukiana. Kwa mimi niliomba mwenyewe hii kazi ya ubunge, sijatumwa na mtu. Najua ni kazi ya kubeba lawama, ni kazi ya kuwasemea watu, ni kazi ambayo wakati mwingine unaweza ukasema masuala ambayo hayafurahishi watu, lakini ni masuala ya kweli. Kwa hiyo unahitajika kuifanya vizuri zaidi, na mimi niwahakikishie kwamba hiyo kazi naiweza kwa ujasiri wa hali ya juu. Lakini kubwa zaidi, leo nitaongea mambo kama sita hivi. La kwanza ni pongezi zangu kwenu wakuu wa shule na hata walimu wakuu pamoja na walimu wote kwa ujumla, kwa kweli kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo mnaifanya ya kuboresha taaluma na kuleta heshima ya kitaaluma katika jiji letu la Arusha mjini. Nawapongeza sana. Wakati mwingine mafanikio yakipatikana, walimu hawaonekani, wanaonekana viongozi. Utaonekana mkubwa huyu, mkubwa huyu na mkubwa huyu, lakini yule ambaye ndo msingi wa mafanikio hayo mara nyingi amekuwa haonekani. Maana ukiwa na jiji ambalo matokeo ya kidato cha pili na cha nne ufaulu wake ni 95% na matokeo ya kidato cha sita ufaulu wake ni 100%, hilo jiji lazima lipongezwe na lazima hizo pongezi zifikishwe kila mahali, kwa sababu hiyo ni kazi njema na ni kazi nzuri ambayo mnaifanya, pamoja na kuwa na changamoto mbalimbali kwenye utekelezaji majukumu yenu. Kwa hiyo la kwangu la kwanza kwa kweli ni kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaifanya kwenye jiji letu. Lakini la pili, mmezungumza kuhusiana na umuhimu wa kuwa na mitihani ya pamoja. Na wakati tunawaza hili jambo, unajua wakati nasoma O level, mimi nilisoma shule moja inaitwa Kibaha Sekondari. Sasa nilikuwa na mwalimu wangu mmoja, sitamtaja lakini nitaelezea tu scenario. Kwa mwaka mzima alikuwa anafundisha topic mbili tu. Anafundisha electricity na magnetism. Mwaka mzima. Wengine topic ziko 8, 10 huko. Sasa siku moja tukakaa na mwalimu kama hivi. Sasa mwalimu, mbona hapa syllabus inaonyesha kama mada ziko 8, 10? Mbona wewe kila siku unafundisha mbili tu? Akatoa neno moja la utani kidogo ambalo si neno zuri. Akasema usipojua magnetism utajua electricity. Alafu kama mwalimu wako nilipata hiki, sasa wewe unataka upate nini? Yale maneno mpaka leo bado yapo kwenye kichwa changu. Kwa hiyo nikadhani kwamba japokuwa kuna syllabus, japokuwa kuna usimamizi, lakini sisi ngozi nyeusi tusipowekewa enforcement ya kusimamia utendaji wetu ni ngumu sana. Kwa sababu mkuu wa shule ukisema unawasimamia walimu wa kawaida waje shuleni kwa wakati, wafundishe mada zote, badala ya kukupenda unatimiza wajibu wako, unabadilika, unakuwa adui, wanakuona mnoko, Wataanza kupiga majungu, wataanza kukupiga fitna, na bahati mbaya wakubwa wetu walioko juu huwa hawafuatilii kwa undani zaidi. Badala yake wanasema haiwezekani kundi kubwa hili likakukataa. Wanasahau kwamba mtu yote anayesimamia haki kwa historia huwa hapendi. Kwa hiyo tukasema ili tuwaondolee hiyo vurugu wakuu wa shule na walimu wakuu, basi tuje na wazo la kuwa na mtihani wa pamoja kama walivyokuwa mtihani wa taifa. Kwenye mtihani wa pamoja tutaangalia wewe kidato cha kwanza ikifika Oktoba unatakiwa umeshafundishwa mada kadhaa. Sasa anayetunga mtihani sio mwalimu anayefundisha, kwa sababu mwalimu anayefundisha akitunga yeye atatunga maswali kwa kile alichofundisha. Kwa hiyo utapata 90 ya mada mbili, lakini kuna mada sita hujui. Siku akija akitunga mtu mtihani wa mada zote, na bahati mbaya zile mbili zilizofundishwa asizingatie sana, wanafunzi atafanya vibaya, na bahati mbaya atafanya vibaya mwaka wa mwisho, mwaka ambao hakuna muda tena marekebisho. Kwa hiyo tukadhani tutoe ushauri, kwa sababu nyinyi ndio wasimamizi wa taaluma, sisi wengine tunatoa tu ushauri. Tukadhani tutoe ushauri kwamba mnapomaliza kidato cha kwanza tunaangalia mada ni zipi, alafu kunakuwa na timu independent inatunga mitihani ambayo itafanywa kwa pamoja. Sasa shule ambayo wanafunzi watafeli kwenye somo fulani, mkuu wa shule, wenzetu watu wa taaluma ngazi ya halmashauri, afisa elimu, watakwenda na ile shule kujua tatizo ni nini, kwa sababu kufeli kwa wanafunzi kuna factors nyingi. Kuna factor yenyewe ya uwezo mdogo wa uelewa wa wanafunzi, kuna factor pia ya background aliyotoka nayo huko alikotoka, lakini pia kuna factor pia ya mwalimu kutokutimiza wajibu wake. Sasa mkigundua ile changamoto sehemu ya kwanza, mnakaa na walimu wale, mnaambiana. Inawezekana pengine mwanafunzi amefeli, pengine mwalimu hajafundisha, pengine alikuwa anaumwa. Sasa kama alikuwa anaumwa, sasa tufanyeje ku cover ile gap? Pengine mwalimu hajafundisha kwa sababu mwalimu yuko mmoja, anatakiwa afundishe yeye A, B, C, D. Afundishe kidato cha kwanza somo lake, afundishe cha pili, afundishe na cha tatu. Akili ya kawaida kuwafikia wote wale inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mkifanya ule mtihani wa pamoja, wanafunzi wasipofanya vizuri, mkienda kufanya assessment, sio mnaenda kufanya assessment kwa ajili ya kupambana na mwalimu au kumkomoa mwalimu. Mnakwenda kufanya assessment ili mjue changamoto zilizopo ni zipi, na ujue ipi ni changamoto ya ngazi ya shule, ipi ni changamoto ya ngazi ya halmashauri, ipi ni changamoto ya ngazi ya wizara kama ni TAMISEMI au wizara ya elimu, alafu baadaye akatafutwa majawabu ya pamoja. Kwa hiyo ndio concept ilifanya tufikirie kuwa na mtihani wa pamoja ili kuwaondolea ugomvi wakuu wa shule na walimu wakuu kupambana na walimu, kwamba kupitia mtihani wa pamoja mwalimu mwenyewe ataona wanafunzi wangu hapa wakifeli, nikija kufanyiwa assessment nitagundua sikufundisha mada moja mbili tatu, pengine kuna mtu mwingine ataniuliza. Kwa hiyo concept ya kwanza ilikuwa hiyo. Kwa hiyo wazo la mtihani wa pamoja mimi binafsi naliunga mkono sana. Na hili wazo kama mnakumbuka tulilianza tukiwa kule mkoani, tukaweza kufundraise, tukapata mashine za kutosha na tukaweka utaratibu hata wa upatikanaji wa vitendea kazi ili kuwaondolea walimu lawama, kwa sababu shule fulani ikiwa na michango mingi, wa kulalamikiwa pale mara nyingi huwa ni mwalimu. Lakini misingi ilivyo kwenye shule, tuna kamati za shule kama ni msingi, tuna bodi za shule kama ni sekondari, ambazo sasa wao kazi yao wakishapitisha, kwa sababu hakuna michango inayotolewa ambayo haijapitishwa kwenye kamati za shule au kwenye bodi za shule. Kwa hiyo kama ukiwa na kamati imara na bodi imara, mkakaa mkaelewana vizuri, unakuwa na mwenyekiti ambaye pia ana ushawishi. Kuna baadhi ya mambo mnaweza mkatafuta alternative badala ya kumpelekea moja kwa moja mzigo mzazi. Mkikosa alternative na mnahitaji kufanya hicho kitu, kunakuwa hakuna option, inabidi mfanye. Sasa mimi nataka tuje na mpango ambao unaweza ukasaidia kuondoa lawama kwa wakuu wa shule kwa maana ya sekondari, lakini pia na kwa walimu wakuu. Kwenye hili nimeona mmezungumzia uwezeshaji wa vifaa, na ni kweli kwamba najua kikao kilichopita alikuja mkurugenzi na aliahidi kwamba Atakuwa tayari kuwezesha hicho kifaa, maana hiyo mashine, hiyo riso machine kwa ajili ya kuwasaidia kudurufu. Na mpaka mwisho kabla ya mabadiliko bado mkurugenzi alikuwa na msimamo huo huo, na mimi nina uhakika pia hata mkurugenzi aliyekuja naye pia ataendelea kusimamia msimamo huo huo. Lakini nikasema kwa sababu hili wazo hatutaki kuliendesha kwa kubahatisha, tutakwenda kuzungumza na mkurugenzi. Akitufanikishia tutashukuru zaidi, lakini kama asipotufanikishia, mimi nawaahidi kwa utaratibu wangu mwingine kabisa nitawapatia mashine mbili, kwa maana ya mashine moja kwa sekondari na mashine moja kwa msingi. Na mashine hizi tutakazozitoa tutataka ziwe kwa walimu wote, yani kwa shule zote, kwa sababu hatuhitaji ubaguzi, kwa shule zote za serikali na shule za private, kama vile ambavyo umoja wenu ulipo. Na sisi hatuwezi kuziignore shule za private kwa sababu nataka niwaambie asilimia kubwa ya matokeo yetu mchango wake pia unatokana na shule zetu za private. Kwa hiyo tukienda pamoja tukafanya kazi kama timu pamoja, tutawashangaza maadui wengi sana ambao wanadhani wanaweza kushindana na jiji la Arusha kwenye taaluma. Kwa hiyo ahadi yangu ya kwanza ni hiyo. Na tukienda vizuri kwenye ile Teachers Day tarehe 5 ya mwezi wa 10, Mungu anisaidie pengine niweze kukabidhi hizo mashine katika. Lakini kutoa mashine ni kitu kimoja. Mtihani una michakato mingi, sio mashine peke yake. Jana nimeanza mazungumzo na rafiki zangu, tutafute namna pamoja na kuchangia mashine, kwa sababu mimi kwa upande wangu nitachangia mashine. Nataka niwashawishi tuchangie karatasi kwa ajili ya hiyo mitihani. Na nimeshaongea leo, jana nimeongea na rafiki zangu wawili, maana jana mmoja, leo pia nimeongea naye mmoja. Nataka niwakabidhi kila mtu kata yake. Kwa mfano una kata labda ya Levolosi. Je, kuna shule za msingi ngapi? Kuna sekondari ngapi? Za private, za government? Watoto pale wako wangapi? Mtihani wa kila mtoto unahitaji karatasi ngapi? Kwa ujumla wao watahitaji karatasi ngapi? Sawa sawa na rimu ngapi? Alafu namwambia bwana, wewe kwa undugu wetu kwa mwaka mzima naomba hizi rimu ziende kwenye shule fulani, ambazo kwa utaratibu huo zitaenda TAHOSA sasa, kwa maana ya haitakuwa kazi ya shule tena. Ile mambo wanatunga mtihani na upeleka shuleni, wana print wenyewe, rahisi pia kuuvujisha. Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu ambao una usiri pia ndani yake. Kwa hiyo huyo mmoja ameshakubali na wa pili pia leo ameshakubali, na naamini kila mahali watakubali. Na modality yangu ya fundraising, mimi huwa siombi hela. Nikiomba support naomba support ya vifaa. Kama nataka karatasi, niletee karatasi. Sababu ukiomba hela jambo jema linaweza likachafuka, ikaonekana pengine hiyo umeitumia kama fursa, yaani unakuwa na jambo zuri alafu watu wenye nia mbaya watalichafua. Kwa hiyo hili la mashine nimeli promise 100% nitakabidhi, ila karatasi naifanyia bado naifanyia utaratibu, lakini na yenyewe na uhakika itakwenda vizuri, na mwisho wa siku tutarudi kama vile tulivyokuwa katika ngazi ya mkoa. Lakini bado pia nitatafuta muda nikae na viongozi wenu wa TAHOSA in a closed meeting ili tuone kabisa mahitaji hasa ni yapi, ili tukiamua siku sasa tuna launch hii program, tusiwe tena una launch kitu mara ya kwanza kesho tena kimekufa. Unatakiwa una kilaunch afu kinakuwa sustainable. Kwa hiyo ili kiwe sustainable inahitajika kuwe na mipango na mikakati ya uhakika. Lakini jambo la tatu, nimeona kwenye risala pia mmeniambia kuhusu motisha kwa walimu, na mmeniambia bajeti yenu ni milioni 11,555,000. Yaani hiyo ndio bajeti ya wilaya nzima kwa maana ya sekondari katika ngazi ya wilaya nzima. Lakini ndani mle mkasema kwenye bajeti hiyo mnategemea kutoa vyeti. Yaani Ndio motisha ambayo tumeifikiria ambayo ni mwanzo mzuri. Unajua wakati mwingine appreciation na yenyewe pia ni kitu kizuri. Mimi natamani mwaka huu Teachers Day tuifanye tofauti kidogo. Nataka tuje na programu ambayo unajua kufanya appreciation, kwa mfano unasema shule fulani imefaulu sana science, somo la physics, mwalimu fulani anapewa zawadi, alafu kana kwamba wale wengine hakuna kazi walifanya kabisa. Wakati mwingine badala ya kumotivate ina demoralize. Kwa hiyo nataka tujaribu kufikiria kitu ambacho tutamgusa kila mwalimu, mwalimu wa serikali na mwalimu wa private. Na kitu ambacho nimefikiria na niliongea ndani kidogo na mwenyekiti wa TAHOSA wilaya, lakini pia niliongea kidogo na CWT. Najua nyinyi mna vyama vingi, imeshakuwa vile kama siasa sasa, lakini mimi kwenye vyama huko mimi msiniingize. Mimi nina ajenda yangu ya kufanya jambo kubwa kwa walimu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yuko tayari tushirikiane kwenye kufanya jambo hilo kubwa, hata mimi nitashirikiana naye. Na TAHOSA wako tayari, tutashirikiana nao. CWT wameonyesha utayari, tutashirikiana nao. Na nyinyi wakuu wa shule, kwa sababu mko pamoja na TAHOSA, tutashirikiana pamoja. Tuliona kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesisitiza sana kuhusu nishati ya kupikia, na nishati ya kupikia itatusaidia sana kuokoa misitu yetu. Wanasema clean cooking energy. Sasa tumeona kuna hizi kampeni zinafanyika kila mahali kwenye mambo ya nishati, lakini mimi nikasema ukimuelimisha mwalimu umeelimisha jamii, kwa sababu walimu wana kundi kubwa sana nyuma yao. Walimu ndio wanatuandalia watoto kwa ajili ya taifa la leo na kesho. Mwalimu akiondoa concept ya mtoto kwenye kutumia nishati safi, atumie nishati chafu ili atumie nishati safi, mtoto akianza kuelewa toka akiwa shuleni, hata akifika mtaani pia itakuwa ni rahisi kuelewa. Kwa hiyo mimi nikasema kama mtanikubalia, maana nilikuwa nauliza data za walimu sijapewa vizuri. Leo mmeniambia sekondari mko 1514, msingi nilikuwa nauliza serikali na private, maana huo ndio ubaguzi wa kwanza, lazima mjuane wote. Lakini kama wangapi mkadiria? Kwa sababu ukichukua 1500 kama na 14, ukichukua 1500 wale pale wa serikali kama 3014, ukichukua nao 800 fanya 900, fanya kama 4000. Sasa tukiweza kuwa na Teachers Day ambayo walimu wote 4000 pale wakaja, alafu na mimi nikaamua kumuunga mkono rais kwa kufanya appreciation ya kugawa jiko moja kwa kila mwalimu, nadhani itakuwa ni appreciation kubwa zaidi ya cheti.
Makofi hayatoshi jamani.
Alafu itakuwa ni appreciation ambayo inaishi. Kwa hiyo mimi ni kuahidi tu mwenyekiti wa TAHOSA, lakini niwaahidi pia na CWT na pia na umoja wa walimu za shule za msingi kwamba kwenye Teachers Day mkiweza kuiandaa vizuri, mimi nataka niwahakikishie kwamba nitatoa motisha ya kila mwalimu bila kujali wa serikali au wa private, kwa sababu mimi kwangu wote ni sawa. Nitahakikisha anapata jiko moja dogo la gesi lililokamilika na lenye gesi ndani yake. Na ukiangalia lile jiko moja gharama yake ni kama shilingi 45,000. Mimi nimepigia mahesabu majiko kama 5,000, nimepata kama milioni 225. Wakati nimekaa na timu yangu tunazungumza, Sasa kuniambia lakini mbunge, mbona hii nyingi sana? Nikamwambia nyingi kwa nani? Kwa mchango waliotoa walimu huko tulikotoka, hapa tulipo na tunapokwenda, hii ni sawa sawa na ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo nafahamu ni kitu kidogo, lakini tutakifanya kwa upendo ili kuonyesha appreciation kwa walimu wetu katika jiji letu la Arusha, na ikiwapendeza pia na wilaya nyingine pia wanaweza wakaiga, kwa sababu nadhani itakuwa ni jambo tofauti kidogo.